Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema yupo tayari kuachia uraisi ili Ukraine ijiunge NATO. Rais Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amesema yuko tayari kuachia kiti cha uraisi ikiwa itasaidia kuleta amani au kuingiza Ukraine kwenye umoja wa NATO. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, Zelensky alisema, "Ikiwa unahitaji niachie kiti hiki, niko tayari, na pia naweza kukibadilisha kwa ajili ya Ukraine kujiunga na NATO." Maneno haya yalikuja baada ya siku chache rais wa Marekani Donald Trump kumwita rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky dikteta, ambayo Zelensky alijibu kwa kusema hakuuzika, kwani dikteta ndiye angeuzika. Ukraine haijaweza kufanya uchaguzi tangu vita vya Urusi vilipoanza mwezi wa pili mwaka 2022 kwa sababu ya sheria za kijeshi. Licha ya kwamba muda wake wa kukaa madarakani umemalizika, ni vigumu kwa Ukraine kufanya uchaguzi kwa kipindi hiki ambacho Ukraine ipo katika vita na Urusi. Zelensky alisisitiza kuwa anazingatia usalama wa nchi yake na kwamba si ndoto yake kubaki rais kwa miaka 10 huku vita vikiingia mwaka wa tatu. Viongozi wa Ulaya na Marekani wanakusanyika Kyiv siku ya Jumatatu kuonyesha msaada wao, huku mazungumzo ya NATO yakitarajiwa kuwa ajenda ya muhimu. Aidha, Zelensky akizungumzia shambulio kubwa la droni za Russia usiku wa Jumamosi ambapo zaidi ya droni 260 zilirushwa na kusababisha uharibifu na majeruhi, na alishukuru huduma za dharura za Ukraine na kuomba msaada wa kimataifa kwa ajili ya amani ya kudumu na ya haki. Hii ni taarifa kubwa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akidai ya kwamba anaweza kuachia madaraka endapo itahitajika, lakini Ukraine ijiunge na NATO. Zelensky anasema yupo tayari kuachia ikiwa italeta amani na anarudisha nyuma pia mahitaji ya Amerika ya madini ya Ukraine. Rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa yuko tayari kujiuzulu kama kiongozi ikiwa na maana kuwa ingeleta amani nchini Ukraine, akipendekeza kuwa anaweza kubadilishana na wanachama wa NATO, huku pia akisukuma nyuma madai ya Marekani ya madini muhimu ya Ukraine na maliasili nyingine kama sehemu ya mazungumzo ya kumaliza vita. Tunakumbuka rais wa Marekani Donald Trump alizungumza na kusema kwamba Ukraine irudishe fedha zote ambazo ilipatiwa kama msaada kutoka kwa Marekani chini ya utawala wa rais aliyemtangulia Joe Biden, na kudai ya kwamba kama sehemu ya wao kushindwa kurudisha fedha hizo ambazo walipewa kama msaada, wapatiwe sehemu huko Ukraine kwa ajili ya kuchimba madini au kwa ajili ya kujizolea maliasili kama vile mafuta huko Ukraine. Ni moja kati ya habari kubwa mno, na Rais Volodymyr Zelensky hapo awali ilisadikika ya kwamba yuko mbioni kutia saini mkataba wa kumwezesha Marekani kujichimbia madini huko Ukraine, lakini taarifa kubwa ni kwamba pia amekataa, hayupo tayari kumwachia Marekani kujichimbia madini huko Ukraine kama njia pekee ya kumaliza vita. Tunasema kwamba kwa Marekani, sehemu yoyote ambako anaona atanufaika ni lazima atatia nguvu kazi. Tumeona hapa msaada mkubwa mno kwa Ukraine katika vita na Urusi, lakini alikuwa na targeti yake pia ya kuhakikisha kwamba ana extract rasilimali za Ukraine. Na kubwa zaidi ni kwamba katika mkutano huo alipoulizwa na waandishi wa habari kama alikuwa tayari kujiuzulu kama itahakikisha amani kwa Ukraine, Zelensky alisema ikiwa inahakikisha amani kwa Ukraine, ikiwa kweli unahitaji mimi kujiuzulu, nipo tayari, ninaweza kuibadilisha na NATO. Mapema mwezi huu, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema kuwa Kyiv kujiunga na NATO haikuwa ya kweli na hivyo kukaidi sera ya muungano huo kwamba Ukraine ipo kwenye njia isiyoweza kutenduliwa ya wanachama. Matamshi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yanakuja wakati mzozo unaoendelea kati yake na rais wa Marekani Donald Trump ambaye amemtaja Zelensky kuwa dikteta kwa kutokufanya uchaguzi wakati Ukraine ikisalia vitani. Ukraine imekuwa chini ya sheria za kijeshi tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake bila sababu miaka 3 iliyopita. Sheria ya kijeshi inakataza uchaguzi wakati nchi ikiwa Katikati mwa vita. Zelensky siku ya Jumapili pia alipuuza matakwa ya Trump ya kugawana dola bilioni 500 za amana za ardhi adimu na madini mengine ya Ukraine kama sehemu ya rasimu ya mkataba. Trump alisema itaakisi kiasi cha misaada ambayo Marekani imetoa kwa Ukraine wakati wa vita vyake na Urusi. "Sitatambua dola 500 bilioni," Zelensky alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika kongamano la kuadhimisha mwaka wa tatu wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kwa kutumia rasilimali za Ukraine kulipa kiasi hicho kunaweza kuchukua miaka 250, Zelensky alisema, akiongeza kuwa hawezi kutia saini kitu chochote ambacho vizazi 10 vya wa Ukraine vitalazimika kulipa. Marekani ilikuwa mojawapo ya washirika wa karibu wa Ukraine chini ya utawala wa Rais Joe Biden, ikiipatia nchi hiyo msaada wa kijeshi wenye thamani ya makumi ya mabilioni, lakini Trump ameweka wazi kuwa anafikiri Marekani haifai tena kutuma msaada kwa Ukraine bila kupata malipo yoyote. Ukraine imekuwa ikishinikiza dhamana ya usalama ya Marekani kuwa sehemu ya makubaliano yoyote yanayohusu utajiri wake wa madini. Mzozo kati ya Trump na Zelensky umekuwa ukiongezeka siku za hivi karibuni baada ya rais huyo wa Marekani kuishutumu Ukraine kwa uongo kwa kuanzisha mzozo huo. Trump ambaye alikiri Urusi ilishambulia, lakini akawarumu mtangulizi wake Joe Biden na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa kutosimamisha mapigano mapema. Mpasuko huo umezorotesha uhusiano katika wakati muhimu katika mzozo huo. Maafisa wa Marekani na Urusi walikutana nchini Saudi Arabia wiki hii kwa mazungumzo ya uchunguzi kuhusu jinsi ya kumaliza vita, lakini waliacha Kyiv kutazama kwa mbali, jambo ambalo limezua hofu kutoka kwa washirika wa Ulaya. Kwa nini Ukraine haijashirikishwa katika mazungumzo ya kumaliza vita? Zelensky Jumapili alisema mtazamo wake na utawala wa Trump ni wa kisayansi, hakuna nafasi ya hisia hapa, alisema. Akizungumzia matamshi ya Trump kuhusu yeye, kiongozi huyo wa Ukraine alisema ni wazi, nisingesema maneno ya Rais Trump kunihusu ni pongezi hata kidogo. Usiku wa kuamkia leo, Urusi ilizindua rekodi ya ndege 267 ambazo hazina rubani nchini Ukraine na kuua angalau mtu mmoja katika shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa usiku wa kuamkia mwaka wa tatu wa vita vya Urusi nchini humo, mamlaka ya Ukraine ilisema siku ya Jumapili. Kila siku watu wetu wanapinga ugaidi wa angani, Zelensky alisema Jumapili, akiongeza kuwa shambulio la usiku lilikuwa shambulio kubwa zaidi tangu ndege ambazo hazina rubani za Iran kuanza kuishambulia miji na vijiji vya Ukraine. Tunahitaji kufanya kila tuwezalo kuleta amani ya kudumu na ya haki nchini Ukraine. Hili linawezekana kwa umoja wa washirika wote. Tunahitaji nguvu ya Ulaya yote, nguvu ya Amerika, nguvu ya kila mtu anayetaka amani ya kudumu, Zelensky alisema kwenye X. Mkuu wa mkurugenzi ya kijasusi ya ulinzi ya Ukraine aliita shambulio hilo la usiku ni njia ya vitisho na kitendo cha kigaidi. Zelensky alisema hatimaye anataka makubaliano yenye mafanikio na kwamba anatumai Marekani haitasimamisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine katika mchakato wa kufikia makubaliano. Tutatia saini hii makubaliano ya kwanza au memo ambayo msingi wake tutatayarisha hati zingine, aliambia mwandishi mkuu wa usalama wa kimataifa wa CNN Nick Paton Walsh katika mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo natumai haitakuwa na ushawishi kuwa hatua zingine za Amerika na hawataghairi au kusimamisha au kufungia msaada wowote, haswa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hilo ni muhimu kwetu. Alipoulizwa kama nadhani anaweza kurekebisha uhusiano wake na Trump, Zelensky alisema marais hawapaswi kupoteza ushirikiano kati ya nchi zao. Ndiyo maana kwangu ni muhimu sana kuungwa mkono na rais na kuungwa mkono na Seneti, Kongresi, vyama vyako viwili, lakini kwanza kuungwa mkono na watu wako, na ninaitegemea sana na nashukuru tunayo, alisema. Wakati huo huo, mkuu wa wafanyakazi wa Zelensky Andriy Yermak alisema alipaswa kuondoka kwenye jukwaa. Zelensky alikuwa akizungumza mapema alipaswa akizungumza mapema ili kuwa na mazungumzo muhimu kuhusu makubaliano na washirika wa Marekani. Katika chapisho la Telegram, Yermak alisema yeye na naibu waziri mkuu wa kwanza wa Ukraine na waziri wa uchumi Yulia Walizungumza na waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent na mshauri wa usalama wa kitaifa Michael Waltz, timu zao na wawakilishi kutoka timu ya makamu wa rais JD Vance. Tunapiga hatua katika kazi yetu, mazungumzo yenye kujenga. Marekani ni mshirika wetu na tunashukuru kwa watu wa Marekani. Tunashukuru kwa uungaji mkono wa pande mbili, mmekuwa nasi miaka yote mitatu ya uvamizi wa Urusi, Yermak alisema. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa. Kubwa ni rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba yupo tayari kuachia madaraka ikiwa italeta amani katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, lakini anarudisha nyuma mahitaji ya Amerika ya madini ya Ukraine. Mengi zaidi tutazidi kuhabarishana hapa. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.